Mdekeze mkeo, cheza naye, wala usione utoto. Lakini sisi mara nyingi kucheza kwetu tunakuwaga mwanzo wa ndoa. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullu shay'in laysa fihi dhikrullah fahuwa laghwun wa sahwun wa la'ib illa arba. Fadhakara sallallahu alayhi wa alihi wasallam mula'abatu ar-rajuli imra'atahu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaeleza kila kitu ambacho ndani yake hakuna utaji wa Allah ni upuuzi na ni mchezo mchezo tu. Kila kitu ambacho ndani yake hakuna kutajwa Allah, kitu hicho ni upuuzi na ni mchezo mchezo, si kitu cha msingi, isipokuwa mambo manne. Katika mambo manne Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akataja jambo moja, ni mwanaume au mtu kucheza na mke wake nyumbani. Na zimepokelewa baadhi ya riwaya, Mtume amewahi kucheza na Aisha, wakioga pamoja, wakimwagiana maji, kadhalika wakishindana kukimbia. Mtume alishindana na Aisha radhiallahu anha kukimbia, lakini kukimbia ambako hakukuwa na watazamaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika safari na masahaba ridwanullahi alaihim, akawatanguliza mbele, akabaki nyuma na Aisha, akashindana naye mbio. Mara ya kwanza Aisha akashinda, lakini wakakaa wakaishi, wakaja akashindana tena mara ya pili. Mara ya pili Mtume akaja akashinda, alafu akamkumbusha, hii niloshinda hii nimekulipa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakimbizana na mke wake. Wewe jiulize, lini umecheza na mkeo? Sio mkuta mtu ashinda kazini kwake, anafanya shughuli zake, anakula migahawani, ndo hao wanaocheza nao. Yule mantilia amekosea kidogo, kamwagia maji, wewe umwagie nini? Na yeye anachukua kidogo anamwagia, malisha, anacheka. Yeye anatunza uteja wake, anakula hela yako. Lakini jiulize, umekaa mkeo akunawisha maji hapo, alafu bahati mbaya amekumwagia, kama ameinama hivi ameacha huku wazi, utashangaa kofi atalopigwa mwanamke. Kisa nini? Wala hajui kama bahati mbaya. Na hata kama atamwagia bahati mbaya, acha utoto bana, michezo gani hiyo? Kumwagiana mwagiana maji, tulikuwa watoto sisi. Mdekeze mkeo, cheza naye, wala usione utoto. Lakini sisi mara nyingi kucheza kwetu tunakuwaga mwanzo wa ndoa. Ndoa zikishakomaa watu wanakuwa mwanamke mbabe, mwanaume mbabe. Mwanaume akinuna, mwanamke ananuna, wanasaidiana. Hakuna mwingine atasema mimi ngoja nijishushe, huyu amenuna huyu. Atafute namna mwenzangu amenuna nini, nimfurahishe. Kwa mkinuna na nuna wote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwa hivi. Mtume yeye alikuwa mkakamavu akitoka nje, lakini akirudi ndani ya nyumba yake anakuwa mpole, anaamiliana vizuri na wake zake. Na utakuta kuna baadhi ya watu mkewe yapika chakula hajawahi msifia hata siku moja, lakini akila kwa mantilie, la, leo umekelewa kweli chakula chako kwa vizuri leo, siku leo ulikuwaje leo, anamsifia. Yapo ya jamaa, yani kama hujaona watu wanafanyaje, wanaona. Lakini mkeo kila siku anapika, akipika, leo chumvi imezidi, akipika leo mpaka mwisho wa siku mwanamke moyo wenyewe unakufa, si hauli nyumbani, sema ni bora tu asiwe anakula nyumbani. Lakini kule kazini kwake anaweza mtu akakaa njaa, yani imefika muda wa kula mchana hanui chakula. Kwa nini? Leo mama fulani hajaja, leo mimi sikielewi chakula kingine zaidi ya yule. Na akija kesho atamwambia, bwana, jana ulikuwa wapi? Unatuangusha bana, wewe si unajua si wateja. Umeona? Lakini kwa wake zake hayuko hivyo. Asa tenga basi hata siku huo unakula kwenu mchana, unaonja chakula cha mkeo, sababu usipokula wewe atakuja atakula watu, alafu utaanza kuleta kesi kwamba mke wangu yeye kazi kulishalisha watu, wewe umeenda lini kula kwa mkeo? Sasa tuangalie Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka anakaa anacheza na mkewe, na maana ni kuonesha hali ya juu na thamani kubwa anampa yule ambaye anaishi naye. Kwa hiyo tuige kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na si ushamba, bali ni tabia njema, na ukifanya fanya kwa kuwa wafanya sunna kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye huo huo mchezo, Allah tabaraka wa taala atakupa thawabu.